Sio darasa ambayo nimelizoea, lakini kwa hapa nchi ilipofika inatulazimu hata sisi ambao huwa tunafundishwa katika madarasa tuzungumze. Na katika salamu zangu ambazo nimepewa dakika 8, nitagusia kidogo mambo mawili tu. Moja, nini hasa maana ya uchaguzi huu? Tunapokwenda kuchagua rais, wabunge na madiwani, tunakwenda kufanya nini? Na mwisho nitagusia aina ya taasisi ambayo tunaiunda kabla sijawaleta viongozi wengine kuzungumza. Na nimezungumza haya kwa sababu jana nimeshtuka kidogo. Nimemsikia kiongozi mmoja mkubwa sana, amefanya kazi kubwa ya uongozi, anatuambia kwamba rais ni kama manager tu. Sio kama mlisikia wenzangu. Rais ni nani? Manager. Nataka nitumie nafasi hii kuwakumbusha Watanzania na kutumia taaluma yangu ya ualimu kuzungumza na nyie jambo moja la msingi, nalo nini kazi ya rais. Na niseme mapema sana kwamba hatutafuti afisa miradi. Hatutafuti meneja wa miradi. Nchi yetu katika miaka 50 imesomesha watu. Tuna mameneja, tuna mainjinia. Tunatafuta kiongozi mkuu wa nchi. Hatutafuti watu watakaoenda kusimamia kuzibiwa mitaro. Hao wapo. Hatutafuti watu wanaoenda kusimamia kupanda miti. Hao wapo. Hatutafuti wanaokwenda kutifua barabara. Hao tunao. Tunatafuta kiongozi mkuu wa nchi. Kiongozi mkuu wa nchi kwa maana ya rais ana kazi 4 tu. Kazi 4 za msingi za rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio mnatakiwa mtumie kupima. Kazi ya kwanza ni fikra. Rais wa nchi ndiye anayepaswa kutoa dira ya nchi. Ili atoe dira ya nchi, rais lazima awe na uwezo wa kufikiri. Hizo kazi ambazo mnasikia za manager wa miradi, hizo wapo wa kufanya tele. Tatizo ni kufikiri na kutoa dira ya nchi. Na hawa mnaowasikiliza muwapime hapo. Mtu yeyote ambaye anakuja kukwambia kwamba mimi nataka kuwa rais kwa sababu nitawaletea maji, kwa sababu nitatengeneza mabomba ya maji, anakutania. Huyo anatafuta afisa miradi, mwambie tunao tayari. Tunataka rais atakayetoa dira. Tunataka rais atakayetoa misingi ya nchi. Tunataka rais ambaye atatuletea sera. Na kama kuna mtu anagombea urais, ukimuuliza unasimamia nini, anakuambia ngoja nikasome ilani ya chama. Huyo ni tatizo. Maana yake yeye kuna watu wanafanya kazi ya kufikiri. Tukishatengeneza ilani, mawaziri watakabidhiwa. Kama yeye kazi yake ni kusimamia za watu wengine, mwambie aombe uwaziri, atapata. Kazi ya pili ya msingi ya rais, rais ndiye mlinzi mkuu wa tunu za taifa. Rais ndiye mlinzi mkuu wa tunu za taifa. Tunu za taifa ni zipi? Zipo nyingi, lakini za msingi 4 5. Moja, rais ndiye mlinzi wa umoja wetu. Rais ndiye mlinzi wa nini? Wa umoja wa taifa. Kama kuna mtu anagombea urais na ana tabia za kikabila kabila, ana tabia za kidini dini, ana tabia za kikanda kanda, hatufai hata kidogo. Rais ndiye mlinzi wa usawa katika taifa. Rais ndiye lazima alinde usawa katika nchi zetu hizi masikini Ambazo pengo linaongezeka kwa kasi, kasi ya matajiri na masikini. Tunataka rais ambaye atajali wanyonge walio wengi. Kwa hiyo hawa wanaogombea muwaangalie, anaelekea kulinda haki za walio wengi au ni mateka wa matajiri? Kama amekwisha kutekwa na matajiri, hatufai hata kidogo. Tunu ya tatu ambayo ni ya msingi sana ni muungano wetu. Kuna viongozi wanaongea ujinga mwingi. Nchi hii imepigana, imejenga muungano miaka 50. Tunataka rais ambaye moja, anatambua na kuthamini muungano wetu. Pili, anatambua matatizo yaliyopo katika muungano. Na tatu,